Hii county offices tuki, kwa mambo ya watoto wetu. Mimi nililipa 1 million 177,000 na tangu wakati hiyo last year nikilipa mwezi wa sita, nikimalizia ilikuwa mwezi mtoto ajaenda.
Mimi nililipa pesa yangu 4 million na 300,000 kutoka mwaka jana. Mimi nalipa watoto tatu toka mwaka jana, naambia watoto naenda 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 sukukani. Mimi maliza mwaka, naelekea mwaka mbili bila kuona chochote. Watoto metabika, mimi metabika, mekonjeka. Sasa hii pesa ningoje mpaka nikufe alafu nirudishe pesa yangu? Mimi naambia Bwana Chelilim, lipa pesa yangu.
Hakuna sababu tumeumia. Hata mimi nakuwa mgonjwa, nimeshuka na press, mwili yangu ilikuwa kubwa. Mtoto anasema, "Mama, nifanye nini? Nifanye nini?" Na sina pesa ya kumpeleka shule nyingine. Nitafanya nifanye nini? Na sina pesa ya kutoa pale pengine ya kusomesha mtoto. Si mimi ni mama, unata nimekuwa kama shosho. Sababu ni stress imejaa, watoto ananisumbua, nataka enda shule nyingine, nataka enda stress. Sina pesa, ndauza nini? Na sina anything saa hii. Nakaa vile niko.
Nimelipa milioni 1,282. Leo tangu tukuje tukuclaim, tumeandika barua ya kurefund. Mimi kama mzazi sitaki hiyo Finland, sitaki chochote.
Neno ambayo Parorot na Mandago na Gavana Chelilim walisema ni uongo, kwa sababu hakuna pesa yoyote ambayo sisi tumepata. Hii ni advert ya tarehe 24 mwezi wa 9 2021 na the Republic of Kenya County Government of Uasin Gishu ni wao ndio wali advertise wakarecruit wanafunzi and they were organizing for the all program. Even the trustees are people, the public servants who are being working under the instruction county government of Mandago.
We are appealing to the county government, senator na governor, both of them wana serve county. Purpose yao ni moja, county wa refund pesa or else mambo ya devolution Uasin Gishu is a no.
Yes.
Mambo ya devolution ni resources to the county. Yes. Sasa kama unaibia mwaraia pesa zake, what about the other taxes ambayo inatoka kwa national government? County commissioner. We see a difference between the office of the county commissioner na ofisi ya Chelilim. County commissioner, tunaenda ku address this meeting and we'll tell him point blank. Huyo ndio anaharibu Uasin Gishu hii. Na hatuogopi kusema.